Niwaeleze wapenzi na wanachama wa Yanga, lakini wale waelewa, wale watu wa football wanaelewa football ikoje. Football kama inachezwa nje na ndani, wale sio wale oyoyo gongo wazi, wale kanda mbili fuko ni yake. Nataka wale wanaoelewa kwamba mpira ukoje na ili timu ikae vizuri ikoje. Yanga kidogo naona kama ina slow punch kama timu.
Mzee Magoma, Yanga tena ina slow punch.
Kwambia kuna watu ambao hawakuelewa hivyo, wataelewa.
Sasa kuna
Sasa tunaingia katika awamu nyingine ya kombe la Afrika ile. Wajaribu kuishughulikia wazibe ile slow punch. Sema hivyo. Kwanza ile goli moja wajiangalie, wajijue, tujitathmini, kwa nini moja, kwa nini moja, kwa nini moja, kwa nini moja. Tunapokwenda tukikosa moja, tunakwenda draw. Kwa nini draw? Kwa nini tukikosa draw tumeondoka. Yanga kuna slow punch. Kwa hiyo
slow punch una maana gani?
kuna upepo unatoka kidogo kidogo, cha kwa mbali unatoka, sasa mpira unapungua nguvu ya kudunda.
Kwani Yanga ina maadui?
Yenyewe tu ile. Kwani unafikiri mpira unapocheza unakuwa mpaka uwe na maadui? Inakuwa haina maadui. Kuna wewe hata gari wewe leseni yako ikisha tunakwenda kurenew. Unarenew leseni, si ndio? Ili upate kuendelea. Yanga wanatakiwa renew.
Kwa hiyo Yanga kuna leseni yao imeisha?
Wanatakiwa wale. Ndio maana nakwambia slow puncher, wanatakiwa Yanga wa renew.
Leseni ya klabu
Ndio. Sio ya klabu bwana. Wewe bwana vipi bwana? Mbona wenyewe washafahamu tayari?
au leseni ya uongozi Engineer Hersi akalinyu
Wenyewe washafahamu, wenyewe washafahamu. Engineer hawezi mambo haya hawezi.
au mkataba wa Ally Kamwe inabidi akaongeze
Kama huko habari ya management huko ya wao wenyewe huko. Huko sisi hatuko kwa tuko katika football. Kwa tunaelekea sasa katika mashindano makubwa ya kombe la Afrika.
ya
Sawa? Klabu kama klabu kama timu, sawa? Bado timu iko sawa.
Down.
Naona slow punch yani ule upepo ndio kidogo, yani ukaa kidogo siku nyingine utakuta hivi inarudi. Sasa hii matokeo ya kurudi ya kurudi ya kurudi ikifika chini, mkombe tunapokwenda kutoka kwa hakupendezi.
Goli tano siku hizi zimepungua
Tano zimepungua.
au hazipo kabisa?
Tano zimepungua. Au hazipo tunaweza tukasema, kwa sababu ukishaanza goli moja ndio tunaanza tena moja tusake nyingine sasa tano. Tunazipataje tano?
Kwani Gamondi anasemaje?
Gamondi husiki na hili. Gamondi ndio uwezo wake ule pale kwenye ile goli moja. Ile ndio nguvu yake.
Yeye akipata goli 1.3 anashangilia.
Ule ndio uwezo wake wa Gamondi.
Anafurahi.
Na kuna siku tulifanya mahojiano nikakwambia bwana, sisi tumeamua katika ligi tusiwemo, tutakaa pembeni. Shela bwana, Sisi tutaingia katika mashindano ya klabu bingwa ya Afrika. Kwenye ligi waachie, tuachie wenyewe, tuione timu inavyocheza. Sasa vile inavyocheza timu ndio uwezo wake uko vile. Vile inavyocheza timu ndio uwezo wa Gamondi ule na wachezaji wao.
Ndio uwezo. Watu wasiamini kwamba klabu bingwa kuna maajabu.
Klabu bingwa tutakuwepo sisi. Klabu bingwa sisi ndio kuweka rekodi.
Kwa hiyo unavyosema kwamba kuna mushkeli kwenye timu, inamaanisha kwamba watu wasijiaminishe wakajipa matarajio makubwa kwamba klabu bingwa magoli yanaweza yakaongezeka.
Sisi. Katika klabu bingwa? Katika klabu bingwa mimi nitajaribu kuziba ile pancha. Slow pancha nitaziba.
Okay.
Ili kuifanya ile timu iwe bora zaidi.
Iwe bora zaidi.
Kwa sababu pale wale wanaumia wachezaji. Ushaelewa kuumia wachezaji? Pale wanaumia wachezaji, wanajituma kupita uwezo wao. Ndio ile goli moja unaona kama vile. Sawa? Sasa ile nataka lazima tufanye maboresho. Sisi huaga tuna maboresho. Sawa? Tutakapoyafanya ile maboresho ile timu utakuja kuiona. 3, 4, 5 zinapanda zile zile. Ushaelewa?
Kwa hiyo sasa hivi maboresho hayajafanyika.
Hajafanyika, ndio nikakwambia kuna slow punch, na ndio maana mimi nikataka acha kwanza tuiangalie.
Sasa mbona wakina mzee Mpili na mzee
We bwana, we bwana, we bwana, we bwana.
Msumi mbona kama wako klabuni pale wanashinda pale klabu?
We bwana, we bwana, we bwana. Wale wana kazi yao pale klabu ndio ofisi, wale wanakaa pale na pale kuna parking za nini za magari zile, uwanja wa Kaunda, sawa? Wanafanya maokoto ya kuokota zile pesa za pale uwanja wa Kaunda bwana. Unaelewa? Hey, wale wanaokota maokoto pale parking za magari zile, watu wanapaki pale shilingi 5,000, shilingi 4,000, zile ndio zinafikia wao.
Kuna nafikiri wanakaa pale, wanakaa kwa nini?
Kwani wale waga wazibi pancha?
Hawawezi, kazi yao ndio ile nimekwambia. Wale kama unataka kuwapa zawadi, wape zawadi wale basi. Kazi yao hizo hizo, unafahamu kazi na wenyewe hizo.
Kina mzee Msumi na mzee Mpili wana shughuli pale Young Africans.
Msumi nani bwana? Msumi nani? Huyo Msumi unamuona katika pambano lake la kwanza ndio hili. Wewe ushamuona katika mapambano yule nyuma? Eh? Pambano lake la kwanza ndio hili. Yule yuko pale katika maokoto pale. Sawa? Na ile yote kwa sababu wale wazee wazee wenyewe baada ya kufa ndio Msumi unamuona pale. Wale wazee wenyewe waliokuwa pale Msumi ulikuwa unamuona pale. Eh? Na ile Msumi kafanya makusudi kwa sababu wale viongozi wamemtumia kubadilisha katiba, watu waondolewe, abaki yeye na wale. Ndio maana yake. Pale anafanya maokoto. Anashindia pale na kuchukua zile hela shilingi 2000, shilingi 3,000 4, anarudi nyumbani kwake Vingunguti na kwenda kulala.
Hadi kwake kumbe unapajua hadi kwake.
Sikujua kwa nini. Kwa nini Msumi unataka kula? Msumi bado mtoto mdogo tu.
Ah, kumbe hujamjua leo.
Msumi bado mtoto mdogo. Si kwa hili, hata katika mapambano bado mtoto mdogo. Msumi kaza Kigogo, alipokuwa anakaa Kigogo pale, utamkuta anacheza nani ubao pale na kwenye na draft pale shule, ni katika ukuta wa shule. Msumi mtu akaongea, mimi namwangalia tu anapoongea, namwangalia mtizama. Alafu nasema kufa kwa basi.
Kufa kwa nini?
Basi tayari nimeshamaliza kufa kwa watu bwana.
Magoma malizia kufa kwa nini bwana? Ah, watu sie kesho mambo yakatokea mtu mambo yakasema kufa, mzee Magoma alisema shauri yako mzee Magoma.
Kufa kwa watu. Kufa kwa watu.
Hiyo kauli hiyo ndio maana nikamwambia uimalize kabisa hapa.
Kufa kwa watu.
Ah, sawa. Hapo umaliza. Maana yule mzee Msumi.
Wametuachia vijitu. Kufa kwa watu, wametuachia vijitu.
Ah, hapo umemaliza.
Sawa eh?
Sawa.
Mimi nadhani wewe mwenyewe unaelewa. Kufa kwa
Mzee Mpili umemkuta kwenye game?
Mzee Mpili. Mzee Mpili alikuwa anafanya kazi kwa Bakhresa. Mzee Mpili anaondoka kwa Bakhresa na kashfa 300,000, kakimbilia kwa Rufiji.
Ikwilili.
Ikwilili. Kakaa Ikwilili, karudi Dar es Salaam, Mzee Mpili karudi na Msola.
Ah.
Ndio na chama wake yule, kadi yake yule ya Msola yule, sijuzi tu kaja.
Mshindo Msola. Ah.
Kasafiria nyota za watu akawa mtabiri wa hali ya hewa, ndio vile unamuona. Mzee Mpili nani bwana? Haya wewe ungekuwa kama wale
Kwa pale kuna siku uliniambia kwamba kuna mtu pale Young Africans huyo ndo Yanga wanalinga naye huyo kwa mechi za kimataifa. Ni balaa.
hakuna mtu anamjua. Wapo watu baadhi wanamjua. Wapo.
Ah, huyo unamvulia kofia.
Yaani huyo mimi nikimuona huyo basi mimi roho yangu inakuwa inatakasika.
Ah, unafurahi unajua.
Nasikia burudani.
Unaona ushindi huo.
Najua ushindi upo. Wala sipati tabu.
Unasikia burudani kabisa.
Burudani kabisa.
Ukimuona tu.
Yaani nikimuona tu hatufungwe. Simba atakwenda, atacheza, atakimbia kote, atakimbia kote wiki mzima. Lakini akiingia lazima achukue.
Ah, mzee Magoma.
Kuna watu bwana, ukikaa mwenyewe unasema huu mpira, huyu mtu wa mpira, huyu hapa mpira utachezwa hapa. Lakini wale wanaopata wazo maokoto pale magari wanategemea Engineer Hersi atoe milioni 3, akishakubana hivi wanagawana kikanda nda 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 nda, hao wanakwenda kukanga vitunguu jikoni na dagaa nyumbani, chumba kinachemka.
Kwa mzee Magoma, turudi nyuma kidogo. Kipindi cha nyuma kuna wachezaji walishai kuja pale, wale wa Brazil wawili. Kuna mmoja anaitwa Jaja Gelson Santos Vieira maarufu kama Jaja. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Coutinho. Wale walikuwa na mpira mzuri au kuna namna kidogo, ndio maana wanachokiongea hapa kina Sadifu.
Hakuna namna, kwa sababu
Walianza na moto.
hata moto kama wameanza nao, lakini huwezi kufananisha na wachezaji ambao kuna wachezaji walikuwa bora Tanzania kuliko hata wale. Afadhali yule mtoto kama wangemwacha, lakini kama angemwacha yule mtoto angekuwa ndo moto wa kuotea mbali, kwa sababu alikuwa tayari anaingia katika mfumo. Sasa kadri siku zinavyokwenda, huyu Coutinho.
Ah, Coutinho.
Jaji alikuwa vichekesho. Na hii katika viongozi wote hata waliopita pita wana mambo yao hivyo, ndio wanavyofanya hivyo hivyo, ushaelewa eh? Hata kipindi kile cha marehemu nani huyu marehemu Madega, alisajiliwa mchezaji mmoja Kamerun lakini alikuwa anakaa Keko. Alikuwa anamuita nani huyu? Bamba.
Ah.
Usimuona na kichekesho kile?
Hiyo ilikuwa ni Young Africans au Simba ile?
Young Africans.
Bamba.
Dandana hawezi kupiga. Na kueleza sio utani. Sasa ile ndio michezo yao. Hata hawa waliokuwepo madarakani hawa unaona hawa.
Mtu katoka Kameruni hapo dadana juu kupiga na kwa.
Hajui kupiga dandana, mimi tunashangaa. Tunamuuliza Madega, hawa wachezaji mmepata? Tulieni bwana. Usiona bonge la mchezaji bado hajazoea tu. Kiasi kwamba mwenyekiti we. Hata wewe unatufanyia hivyo sisi Yanga?
Kitu zisifanyie hivyo. Pia tunaujua mpira.
Hata wewe Madega sisi wa kutufanyia hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu amweke mahali, amlaze mahali pema. Mshile bwana, hii ni ila naikumbuka hiyo.
Na kwa kauli yake anawajibuje kwamba atazoea?
Anasema huyu bado atazoea bonge la striker kila siku napokwenda. Sasa mazoezini dada anashindwa kupiga mbili tatu, mpira umedondoka mbili huyu. Chairman.
Mngena naye uwanjani.
Tukana na uwanjani vichekesho vitupu. Tunakuja hata hawa nao vile vile hawa hawa. Unaona? Tena ukachukulia kina Konti nani yule? Nani Mleno nani yule?
Yule
Yule Zezelo nani yule?
Mleno
Ndio nani mtoto kutoka nani kutoka Angola nani?
Angola. Ah, unasema achana na huyo kuja juzi juzi hapa.
Coutinho. Nani huyo?
Ambaye mwembamba.
Mbamba.
Ah, kutoka Angola.
Mpole mpole tu.
Anaitwa jina lake nimesahau kidogo. Mtazamaji atatuambia.
Sio Coutinho au?
Hapana, Coutinho sema kutoka Brazil na Jaja.
Na huyu naye alikuwa anaitwa nani?
Huyu ambaye
Kutoka Angola. Tumwache huyo basi, maana atakuwa yuko mbali sana. Unajua
huyo alikuwa anaitwa jina lake limenitoka.
Haya basi tuliache kama ilivyo.
Linakuja linatoka.
Tena juzi tu tumechukuliwa na kina Juma Balinya kutoka Uganda, sawa eh?
Juu.
Tumechukuliwa si mchezaji gani yule mwenye masharafa katoka Uingereza, sijui Newcastle nini, sijui watu wanasema katoka Newcastle huyo Uingereza. Mrundi yule. Kaletwa hapo, tukachukuliwa mchezaji kutoka Zambia ambaye jina lake limefanana na mchezaji huyo star mwenyewe, lakini ndo tukaambiwa ndio huyu, tukaletewa pale pale. Sawa? Lakini mimi nikakaa na Msolo, nikamwambia Msolo, anaisajili nani? Ambaye bwana mimi sina mchango wote katika kusajili. Yaani huyu mtoto bwana kila kitu anamaliza yeye mwenyewe, anasafiri mwenyewe anakwenda kumaliza. Nani? Engineer Hersi. Kuna mtoto hajui mpira. Ambia sijui mimi siwezi kwa Magoma unaniuliza swali mimi kwangu linakuwa gumu. Kama basi tulia.
Hapendi maneno.
Kama subiri. Nikamwambia njoo uwanjani. Sawa? Njoo tuangalie mechi ya Simba. Tukaangalia mechi ya Simba na ASEC Mimosas, nikamwambia angalia yule mtoto. Sawa? Angalia mtoto mwingine. Unasemaje? Kama yule mtu kama ndio wachezaji wa kuchukua wale. Sio wachezaji mnaletewa letewa au mnapata habari kutoka kwa Uganda, hata mnakwenda mnabeba tu, au mtu anaondoka na kurupuka tu na ndege huyu anaondoka. Huyu mbona anatumia hela nani? Si hela Yanga anatumia. Hela Yanga sasa anapoteza vipi mtu anaingia na ndege na kwenda kuchukua mchezaji mbovu?
Lakini Priscilla Kisinda kamleta yeye.
Nani?
Mkoko.
Nani kamleta?
Engineer.
Kuna maajabu gani ambayo umefanya? Mimi namuona Tuisila ndio alikuwa mchezaji mzuri basi. Kwani kuwaleta alikuwa waleti?
Kamleta Aziz Ki.
Si ndo nimekwambia tumekaa pale na mwenyekiti Msolo, nikamwambia angalia mchezaji yule. Ni mchezaji wale alikuwa na point, mimi ni yule Aziz Ki. Umeelewa? Nimeangalia kombe la Afrika Mashariki kipindi kile cha nyuma. Aucho anachezea timu yake ya taifa ya Uganda. Ni kama mwangalie yule mtoto namba 6. Mfananisha na mfananisha nani? Sababu mwenyekiti anaujua kidogo mpira. Kama wewe bwana Magoma, wewe unafananisha kama yule, kama marehemu Juma Mkambi. Kama marehemu Juma Mkambi vile vile ana ubavu na nini, yule strong. Yule mchezaji. Kweli mwenyekiti kamfuatilia lakini kachelewa. Lakini kufuatilia kwake yeye alikuwa hana mfuko. Mfuko anao engineer.
GSM. Engineer kwa GSM.
Na ndo mwenyewe engineer ndo anasajili mpaka sasa hivi, si ndio anasajili. Nadhani kwamba baada alipompelekea zile taarifa labda zilikuwa kachelewa yule bwana au vipi, tukamkosa bwana, akachukuliwa akapelekwa kana kucheza Umangane Barabuni. Lakini bado kule hakuika sana. Yanga ndo amemvuta kumweka pale. Wewe unaona aje akikosekana Aucho kati?
Panapwaya.
Ndipo napata shida.
Panapata shida. Tunacheza ndio, lakini shida inakuwepo, ushaelewa bwana. Kwa hiyo wale wachezaji ambao nilikuwa nimewalenga lenga kama siku ya kombe la Afrika ile finali, hawa Mali walikuwa wanacheza nani sijui kule. Ushaelewa bwana.
Ukamuona Djigui Diarra.
Kama una Djigui Diarra yuko golini. Nampiga chairman, nampigia simu. Angalia goalkeeper wa Mali.
Ile kazi.
Kama mtoto mtamu, sio kama mtoto mtamu peke yake. Beki 2, beki 3, 4 na 5 wote pale katikati wametulia. Yule mtoto alikuwa kama nyani, kila unapopiga sehemu yote anasafiri tu anakwenda kuchukua. Kama huyu goalkeeper. Si hatuna goalkeeper. Sisi tuzokaa na Yanga na Metacha Mnata. Sawa? Mpira tunashinda goli 3 kipindi cha pili unasawazisha draw 3-3. Goalkeeper gani wewe? Tena yule Yanga ndo acheze mpira kabisa, yeye anacheza na timu nyingine nyingine, lakini Yanga yule acheze mpira.